Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Rais wa Urusi Vladimir Putin ameshinda muhula wake wa tano kuiongoza nchi hiyo. Ameshinda kwa kishindo. Ameshinda katika nyakati ambazo inaonekana kwamba Putin atakuwa na nguvu sana duniani. Si duniani tu, bali Putin atakuwa na nguvu sana nchini kwake Urusi. Atakuwa na nguvu kuliko ilivyowahi kutokea miaka iliyopita. Kuna sababu kuu zinazoonyesha hilo. Sababu ya kwanza inaweza ikawa ni vita kati ya Urusi na Ukraine. Vita ya Ukraine ilipoanza ilikuwa ni vita baina ya Urusi na Ukraine. Vita ilipigwa kwa muda wa siku 3, 4 hadi wiki. Hiyo ndio ilikuwa vita kati ya Urusi na Ukraine. Lakini sasa tunapoongea sio tena vita kati ya Urusi na Ukraine. Hii ni vita kati ya Urusi na Magharibi. Hii ni vita kati ya Urusi na NATO, na hilo limeshajidhihirisha wazi, liko wazi kabisa. Jambo hili linawafanya Warusi wengi wajisikie fahari sana. Warusi wanajisikia fahari kwa sababu jeshi lao sio tu linatekeleza jukumu lake kwa nchi ndogo kama Ukraine, lakini pia ndani ya Ukraine jeshi lao linapambana na mpinzani mkubwa zaidi, linapambana na shirika kubwa sana la kijeshi duniani, linapambana na NATO na linawaendesha mchaka mchaka kuliko ilivyowahi kutokea. Jambo hili nchini Urusi linamfanya Putin awe na nguvu na aonekane kama shujaa kweli kweli. Warusi wengi wanamuunga mkono. Februari 29, Putin alitoa hotuba. Alizionya nchi za Magharibi dhidi ya kutuma wanajeshi wake nchini Ukraine na kusema kwamba Urusi inahitaji kuimarisha ulinzi wake, inahitaji kujilinda, na Urusi iko tayari kuingia mpaka vita ya nyuklia dhidi ya taifa hilo la Ukraine, dhidi ya shirika hilo la NATO, dhidi ya nchi wanachama wa NATO, dhidi ya nchi za Ulaya zozote zile zitakazotuma wanajeshi nchini Ukraine. Hajali Putin hajali Sweden kujiunga na NATO. Putin hajali Finland kujiunga na NATO kwa sababu anajua anaziweza. Anaziweza sana kutokea nchini kwake Urusi. Anaziweza sana kutokea Kaliningrad. Hiyo ndo nguvu mpya ya Putin. Hiyo ndo nguvu ya Putin duniani. Kila mtu nchini, ikiwa ni pamoja na mimi, tulifundishwa shuleni kwamba milki ya Urusi ndiyo milki pekee duniani ambayo ilijengwa na watu wenye amani. Urusi siku zote ni milki iliyojengwa na watu wenye amani, ni milki pekee. Si maneno yangu, ni maneno ya Soldatov. Soldatov, Mrusi aishie uhamishoni nchini Uingereza. Kila mtu alitaka kutushambulia zamani, kila mtu alitaka kutuangamiza zamani. Lakini unapouza simulizi kwamba NATO inaelekea kwenye mipaka yako, unapouza simulizi, unapotengeneza video, unapotengeneza sauti, unapoandika maandishi ya kwamba NATO inaelekea kwenye mipaka ya Urusi, bila shaka utauza sana, kwa sababu ni jambo ambalo lilitaka kutokea miaka ya nyuma, lakini mpaka leo hii hakuna aliyefanikiwa. Nchi za Magharibi hazijafanya kazi ya kutosha kueleza ulimwengu kwa nini vita vya Ukraine ni muhimu. Hawajaueleza ulimwengu. Wanajua wao, wanaficha ukweli wao, wanawadanganya watu, lakini vita vya Ukraine vina umuhimu mkubwa sana kwa Magharibi. Baada ya Magharibi kuizunguka Kaliningrad, jimbo pekee la Urusi lililo katikati mwa Ulaya, bila shaka Magharibi na NATO kwa ujumla wanataka wasogee karibu na mlango wa Urusi, wanataka wawe karibu na Urusi. Na ili kuwa karibu na Urusi ni kuichukua Ukraine. Ukraine inashare mpaka mkubwa sana na Urusi.
Hapo watakuwa wamefanikisha azma yao, na wakishamdhibiti Mrusi ni rahisi sana kwa NATO, ni rahisi sana kwa nchi za Magharibi kuiendesha dunia wanavyotaka wao. Kwani unasahau mwaka 2001 bila kufikiria, bila kizuizi, NATO waliamsha majeshi yao kwenda kuivamia Afghanistan. Hivi ulilishuhudia hilo? Kilichotokea Afghanistan ni simulizi ya kusikitisha, ingawa walipata changamoto kubwa sana kule. Hawakupata urahisi mbele ya wanajeshi wa Talibani mpaka baada ya miaka 20 Marekani ililazimika kuondoka kule, lakini ilikuwa ni vita kubwa sana iliyopigwa kule, vita ya upande mmoja. Hawakuwa na mzuizi. Je, sasa hivi Marekani anaweza kufanya hivyo? Sana sana kwa nchi ambaye ni mshirika wa Urusi, sidhani kama hilo linaweza kutokea. Hebu tusiende mbali sana, twende juzi juzi tu katika nchi ya Afrika iitwayo Libya. Kiongozi mashuhuri wa Libya aliitwa Muhammad Gaddafi. Gaddafi alikuwa na nguvu sana Afrika. Alikuwa ni mtu aliyetaka kutengeneza umoja nchini Afrika. Hakuna nchi hata moja barani Afrika isiyomjua Gaddafi. Hakuna nchi hata moja barani Afrika ambayo haitambui umuhimu wa Gaddafi. Lakini NATO waliamsha majeshi yao bila kuuliza, wakaenda kumwangamiza Gaddafi. Walimuua katika nchi yake, walimuua, walimpiga na makombora akiwa kwenye gari, anatafuta sehemu ya kwenda baada ya nchi yake kuzingirwa na majeshi ya NATO. Je, hilo jambo linawezekana kweli mbele ya Urusi sasa hivi? Urusi ikiamua kwamba we Marekani, we NATO hauishambulii hii nchi, kweli hilo jambo linawezekana? Bila shaka haiwezekani. Unajua ni kwa nini haiwezekani? Usiende mbali sana, twende nchini Syria. Syria ilianza vita vya wenyewe kwa wenyewe mwaka 2011. Vita ile ilichochewa na Marekani kwa lengo la kumtoa madarakani Bashar al-Assad, rais wa Syria. Waliibua machafuko ili wamuue Assad, ili nchi waiteke ianze kuendeshwa na mfumo wao wenyewe. Unajua kilichowakuta? Assad ni rafiki mkubwa sana wa Urusi. Bashar al-Assad ni rais wa Urusi. Bashar al-Assad ni rais wa Irani. Hivyo basi Marekani na NATO walipotaka kupeleka majeshi kule, Irani akasema hapana, siwezi kumwacha rafiki yangu akaangamizwa. Irani alipeleka majeshi yake kule nchini Syria. Kitendo cha Irani kupeleka majeshi nchini Syria na Urusi naye akasema hapana, mmezidi, huyu ni rafiki yangu, huyu Syria tumetoka mbali, siwezi kuwaacha mkamwangamiza kama mlivyoiangamiza Libya, siwezi kuwaacha mkaiangamiza kama mlivyoiangamiza Iraq au mlivyoipiga Afghanistan. Urusi ilitoa wanajeshi, Urusi ilituma meli kule nchini Syria. Kilichotokea mpaka sasa hivi vita bado inaendelea kule. Marekani hawajafanikisha lengo lao, wameshindwa kumtoa Bashar al-Assad madarakani. Ni kwa msaada wa nani? Assad yuko pale kwa msaada wa Urusi. Assad yuko pale kwa msaada wa Iran. Hicho ndio kinachotokea Urusi inapoamua kuingilia kati. Na sasa hivi Urusi ikimwambia Marekani, Urusi ikimwambia NATO kwamba hili jambo halifanyiki, amini usiamini, hilo jambo haliwezi kufanyika. Hakuna tena utawala wa NATO duniani, hakuna tena utawala wa Marekani duniani. Ni zama za Urusi kuilinda dunia. Na hiyo ndo nguvu mpya ya Urusi duniani, na hiyo ndo nguvu mpya ya Vladimir Putin. Watu wengi wa Afrika, watu wengi wa Amerika Kusini, watu wengi wa bara Asia kwa mfano, hawaelewi kwa nini haswa wanapaswa kujali. Hawaelewi ni kwa nini vita vya Ukraini ni muhimu kwa nchi za Magharibi. Ukweli ndo huo. Hii ndo nguvu kubwa ya Urusi duniani katika nyanja za vita, katika nyanja za mapambano. Urusi inapambana na NATO kule Ukraine. Urusi haipambani na Ukraine. Una habari hiyo? Umeshajua habari hiyo? Hebu angalia hii kitu hapa Kwenye picha hii inaonyesha kwamba vikosi vya NATO tayari viko Ukraine. Inasema kwamba NATO troops already present in Ukraine, kwa maana vikosi vya NATO tayari viko Ukraine. Halafu unaambiwa kwamba US Abrams tanks, yani ni yale mavifaru ya ajabu sana ya Marekani, mavifaru ya hatari, mavifaru yenye nguvu duniani kutoka Marekani yanaitwa Abrams. Alafu kuna Bradley. Bradley hayo ni magari ya kivita ya kisasa kabisa ya Marekani. Unaambiwa kwamba vifaa hivi kutoka Marekani vimefika nchini Ugiriki vikielekea nchini Ukraine. Hii inaonyesha kwamba Urusi inapambana na NATO kule nchini Ukraine. Lakini hebu ngoja nikudokeze kidogo kwamba Urusi anaipiga NATO kule Ukraine. Mimi naondoka sasa hivi. Usikose kujua habari nyingine, habari ya Urusi, nguvu ya pili ya Urusi duniani, nguvu ya pili inayomfanya Vladimir Putin awe na nguvu kubwa sana duniani ni masuala ya kiuchumi. Yanafuata muda si mrefu, usikose.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.